Yeye wanamsumbua. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika anapambana kwa kumtegemea Allah. Malika, Malika, Mola kupe faraja.
Ai! Wow. Wow. Ai! Eh! Nani? Nani? Wow. Ai! Mama! Ai! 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 Ai!
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Subhanallah. La ilaha. Ui. Sema. Sema la ilaha illallah. Ay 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 ay. Subhanallah. La hawla. La Allah. La ilaha illallah.
Vipi? Mbona kimya?
Si tuko sawa, vipi hali yako?
Salama.
Unajisikia?
Unajisikiaje? Kwanza unaona kama naamka. Kanatia maji kwanza. Nasikia, naisikia. Sasa hivi. Kaniletea maji. Vipi?
Freshi. Mimi namaliza masaa hapo niko.
Masaa. Mbona kuna hamkunamisha basi ndio tunatuongea.
Wewe unatoka katika hali ya ugonjwa tukamshaji.
Ugonjwa? Kwa nini naugua? Mbona mimi sina ugonjwa wowote. Mimi nakuwa nalala tu. Nalala kweli. Sabri kwa.
Sabra.
Sabra sio kwa hapa.
Sabra.
Sabra yuko wapi? Sabra kama kuja kunisalimia.
Wewe wamekuwa wamekurarua mikuri ya sawasawa we.
Sikia Sabra mimi naleta. Mimi nilikuwa nakuuliza Sabra yuko wapi?
Sabra alikuwa hapa wiki kama ni wiki moja na nusu inaisha. Ulimfukuza hapa kwa we mwenyewe kwa mdomo wako.
Mimi huyu. Mimi nikamfukuza Sabra.
Walikuchezea akili kabisa.
Ah, unaanza kuleta sana mambo ya wewe.
Yaani wachawi wameingia hapa wamekupiga makofi masikio hadi. Wa akili zako hivi no, nasema unatoka katika hali ya ugonjwa wanaweza kukusomea mle.
Wachawi.
Hapa afadhali na mimi nashtuka akili zako zimerudi. Zamani ikisema Sabra tunapigana. Unamtaka nani Samia?
Mimi namtaka Sabra, unaleta Samia nini?
Ushauvunja moyo wake sababu kila mtu ushatangaza kama unamtaka Samia.
Niwaambia nani?
Kila mtu, mama, mimi, warafiki zetu wengine, kila mtu. Na sana sana ulimwambia Sabra yeye mwenyewe mbele ya sura yake.
Ni hatari. Sasa hii kanzu vipi? Nimevaa aje hii? Bwana mimi nimekuwa na triko.
Nikwambie ukweli, umenyika.
Eti aje tena.
Umenyika. Mimi sishakwambia Sabra alikuwa hapa wiki na nusu inaisha.
Hii na mimi nilikuwa nauliza Sabra, alikuwa anakaa hapa.
Wiki na nusu. Wiki na nusu alikuwa hapa.
Sasa kaondokaje?
Pamoja na yote, umemwambia maneno mabaya, lakini ilikuwa sio wewe, ulikuwa ujifahamu.
Mimi huyu. Subhanallah. Nikamwambia maneno mabaya.
Ulikuwa katika sihiri, wamekuroga, wamekutumia dawa.
Sasa akaondokaje basi?
Sasa
Mimi nilimpokea, nimwambia maneno mabaya.
vyote ulifanya, lakini sio wewe.
Ya. Ah.
Pana mtu alitaka kuwatenganisha, ndio maana.
Sasa wewe
Na usijali, yani wewe hujielewi sababu wanaweza kusomea hivyo ni vya wiki moja na nusu ishapita.
maana namaliza wiki nzima.
Ndio.
Jafari. Jafari.
Naam.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ikatokea kweli nani Sabra nikamwambia maneno kama haya. Na unajua tena mpenda.
Ilikuwa sio wewe, hamna faida ya kujilaumu.
Sio mimi aje. Na mimi umesema kama mimi ndio nilimwambia hivi nikamfokea nikamfukuza. Sasa hata mimi naye kama ilikuwa sio mimi.
Nikwambie kwanza, kwa sasa Sabra hana akili za kuamini wala kusikia wala kuona na kuelewa.
Jua nini tena?
Sababu inaonekana wenye kutoka kwako vimemvamia yeye.
Kwani yeye hivi iko mahali mbaya?
Nimesikia tu wakaongea na mama hapa, walikimbia kwenda kumtibu.
Basi tuende kumuona basi Samia. Nani Sabra tuende kumuona.
Mganga ameniambia masaa mawili ubaki hapo umepumzika.
Ah, ya. Masaa mawili mimi siwezi nikabakia hapa wewe naye. Ah, wewe na vitu gani? Twende kumuona basi.
Hapana, wewe tulia, mganga amesema masaa mawili.
Vitu gani? Unasikia iko mahali mbaya, twende kumuona.
Masaa mawili.
Acha na hiyo maji ya kwanza, tutakuja kwa hiyo.
Subiri kwanza, masaa mawili unahitaji kupumzika.
Eh.
Unataka urudi katika ile hali?
Hakuna na kupumzika, mimi nishapumzika, naona mimi niko sawa. Twende tunaenda kumuona Sabra.
Wapi tena na Sabra?
Sabra wa nini? Subiri masaa yako mawili tutaenda.
Sikia nisubiri masaa mawili. Sabra iko mahali mbaya. Twende kumuona Sabra.
Kunywa kwanza maji, alafu
Wewe mimi siwezi nikakunywa maji. Sabra iko mahali mbaya, nataka kumuona.
kunywa kwanza maji.
Sikia ume, twende bana, twende chapa, twende kumuona.
Tulia hapo masaa mawili.
Ah, masaa mawili ya nini wewe naye?
Masaa mawili
Iko mahali mbaya. Wewe mimi siwezi kubakia hapo, mchumba wangu iko mahali mbaya bana. Wewe unashangaa, unashangaa nini wewe naye? Twende Jafar, twende.
nitakufunganiana mimi
Iwa. Unasikia kichwa kinaanza kuona nini? Twende kwa kunishirikiza. Twende kumuona.
nakuja.
Alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu ashukuriwe. Kakangu amepona.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم.
Samia,
Na
hivi mimi niko naota au
kivipi?
ambavyo kuna vifanya na kama ni sahihi kabisa, ambao unamfanyia mdogo wako wewe, unaona ni sahihi?
Mdogo wangu?
Hivi umefikia katika level kabisa ya kwenda kumfanyia mdogo wako uchawi? Na msomee nikisoma vitu vinalipuka vinakutaja wewe, vinakusema wewe kwa taarifa yako. Alafu na mbaya zaidi, hivi unajua Mungu anamfanyia nini? Uchimbi wako ni nani?
Kwa nini?
Huyu ni mdogo wako damu wewe. Unatoa macho.
Mdogo wangu mimi?
Ni mdogo wako damu, mtoto wa babako wewe ambaye ni mdogo wangu mimi.
Yaani hapa mimi sikuelewi kabisa. Hivi unasema ni kweli kweli?
Na hauwezi ukaelewa kwa sababu akili zako hazina akili. Unavyofanya wewe, si baba yako, si mama yako, hawajawahi kufanya vitu kama hivyo. Huyu kwa taarifa yako, Sabra ni mdogo wako damu, si mtoto. Usichukulie mtoto ambaye aliokota. Sabra ni mdogo wako damu. Hii ni siri ambayo nimekaa na mimi miaka nenda rudi. Mkuu wangu mimi naambia nimhifadhie hii siri. Na kwa sasa mama yako ameshajua kama ni mtoto wa baba yako huyo. Anajua kila kitu.
Sasa kwa nini hamkunambiaga hata tangu mwanzo? Kwa nini hamkunambia?
Baba yako aliniambia mimi hii siri nikae naye mpaka siku taeleza zaidi ya miaka 20. Na hii hapa barua yake hii ameandika kila kitu hapa, utakikuta. Chukua. Nenda kutulia nafasi moja usome kwa makini. Kila kitu kiko katika hizi karatasi hapa. Utasoma baba yako alikuachia kila kitu. Anatoa maelekezo yote hapa ili uelewe anachokizungumza. Na si hiki tu. Aliacha hadi alirekodi na baadhi ya audio ambazo mimi nishakutumia kwenye simu yako. Utasikiliza kwa makini. Ni mdogo wako damu. Sasa kama unajua kuna kitu ambacho nikimfanyia wewe ushenzi wako, kama unajua kuna sehemu ambayo ulipita, rudia ukapita hiyo sehemu, sisitiza hiyo mambo, simamisha hivyo vitu. Mlivyosikia vile vitu ambavyo nimesoma vinakutaja wewe, sikutaka kusoma dua za kurudisha vitimbi vya kusambua wewe ambao ulikuwa, kwa sababu nimejua nitakuwa nimejigusa mtu. Ndio bahati yako.
Sasa ole wako. Hakikisha nakupatia saa moja isizidi. Hakikisha penye ulikwenda nenda mwambie haraka. Kama ni vitu alivyofanya avitoe mwenyewe. Kinyume chake, nataka nipige kisomo sasa cha kumwangamiza aliyefanya na aliyemtuma ambaye ni wewe, kwa sababu naona kwamba umevuka mipaka. Nakupa saa moja, toka, ondoka. Ala,
Nilikuwa nakupinga, una tatizo gani?
hamna wasiwasi, nisha kwa kila kitu kitakuwa sawa. Hapana, nyie tulieni, salama, nyie tulieni, kila kitu kitakuwa sawa. Tunalishughulikia hilo. Wala msijali. Wala msijali. Vijana vipi? Mbona hivi?
Ale mchumba wangu wapi?
Sasa ngoja kwanza.
Yaani jamaa amenikimbiza.
Mimi nisikia kama akili zimefatuka nini? Kinachoendelea.
Sikiliza, Azraji, sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Sheikh.
Sikiliza kwanza. Kwanza kulikuwa kuna haja nyie kuja. Kulikuwa kuna haja kabisa.
Nilipima kumwelewesha kama iko chini ya matibabu sijui, yani
Sikiliza Azraji, sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Tulia. Sikiliza. Mchumba wako tunamshughulikia. Sawa? Namshughulikia, kila kitu kitakuwa sawa. Kwanza ngoja kwanza. Wewe ulimwacha aje huyu aje? Aje.
alipata tu kakili kidogo. Niko naulizia mchumba wake, nikaona nisimfiche.
Mimi nimeambia nitakana kupumzika.
Sheikh, acha basi nikwambie kitu kidogo.
Sikia Azraji.
Naam.
Nasema hivi, nenda utulie upumzike kwanza.
Kutulia kwangu basi nimuone basi kisi alivyo.
Amenikimbiza yani kidogo mnikose yani.
Basi nimuone tu Sheikh, nakuomba basi nimuone tu kisi alivyo tu.
Sikiliza. Kumuona hiyo sio shida. Wewe nenda utulie. Nisikilize Azraji.
Mtu simuona.
Wewe nisikilize, wewe nipe saa hizi mbili utamuona. Sawa bwana. Wewe nendeni bwana. Acha fanya. No, nendeni. Nendeni.
Mimi basi nimuone tu.
Sikiliza.
Azra, sikuwa
Analala
Mimi ninakuelewa.
mwelewa.
Yuko kwenye kisomo.
kisomo.
Yuko kwenye kisomo, kuna dawa za mfuko niko namfanyia kule mara moja. Sawa bwana. Sasa hawezi akatoka kwenye nani shughuli. Sasa hivi wewe mpeleke huyu bwana. Tena sitoki nje. Sawa bwana. Bwana mwe njoo leta.
Itakosa yeye kutoka nje.
Twendeni bwana.
Lakini sio vizuri.
Twendeni hao watu warefu hao mimi si yani mwenyewe bwana.
Nani?
Samia, vipi? Ndugu wangu ashapata?
Mdogo wako. Hivyo anaweza kuwa sawa aje? Leo nasema mdogo wako, ona mdogo wako hapo. Hapa huko mdogo wako kila siku, oh, fujo, lelele. Hivi hapa kuna mdogo wako tena?
Si Sabra.
Ndio mdogo wako. Kwa siku ya leo au kwa huyu muda. Umeshatoka huko maskini ya Mungu umeshamkandamiza kumkandamizia ndani, afu leo unakuja wewe mdogo wangu yuko sawa. Hayo maswali kamuulize mama kule, hapana mimi. Sawa? Ndio muulize mama, yeye mdogo wangu yuko sawa? Sio mimi. Sawa?
Sawa, kwani wewe ukiniambia uko sawa?
Ushaniambia mimi ya mle ndani hayanihusu. Sasa kumbe mimi ya hapa ndio yananihusu. Mimi ukiona nakuja kule nakuja kutafuta mshushu. Unaelewana?
Wewe utaujui sabuni yake.
Kuhusu sababu huenda mimi najua. Lakini sasa kuna mengine mambo kama wewe. Unajua nikwambie kitu, maskini ya Mungu anafanana na roho mbaya. Yaani ushakuwa na roho mbaya wakati kufanana. Unakijua hicho kitu?
Sio mimi.
Nani sasa naongea naye kama sio wewe hapa? Naongea na jini au hizi siku mnabadilika.
Hata mimi
Unajutia kwa sasa. Pole. Kama unakubali makosa yako, nenda sasa umfuate mama muombe msamaha. Kama na wewe unasema mdogo wako, okay, kama muombe msamaha. Kuhusu unajutia.
Yaani sijui utanifanya aje, sijui nitaanza aje.
Kufani?
Yaani nasikia taibu. Sijui utanisaidia nini.
Mimi cha kusaidia ni kufungulia mlango unaingia, fungulia unatoka, sawa, takusaidia hicho.
Okay basi. Hamna shida. Acha niende nitauliza mama yetu.
Mama ana hasira hasira zake huko za mtoto wake anauma.
Analia, huzuni umemtawala, mitihani.